Leo goli la kwanza mchango wako ule.
Yeah. Bwana, sio goli la kwanza, usichokijua mpaka goli la pili.
Eh. Ah ah. Eh?
Goli la kwanza Roho Mtakatifu alinishukia na kuniambia, kijana mwenye mapenzi makubwa na Young Africans, kijana ambaye unaweza kujitoa kuipambania timu yako na kuhakikisha amani inatawala katika soka la Tanzania. Una guts za kuongea, una confidence ya kuliongelea taifa na kulisifia taifa na kulitakia mema taifa. Nenda kaitakie mema Yanga yako. Leo bila wewe itaangamia, kwa sababu kilichotokea ni kitu cha ajabu.
Ah ah.
Nikasema kitu gani?
Eh.
Roho Mtakatifu akaniambia katika dimba la penati kuna kitu kimefukiwa.
Ah.
Sijakaa sawa, natumiwa na shabiki message na kusomea.
Eh. Ah ah.
Na kusomea message.
Wanasemaje?
Mwambie mchezaji yoyote hapo uwanjani, golikipa wakati anafunga viatu kafunika dawa kwenye goli, sisi tunaona kwenye TV, la sivyo tutafungwa. Nikasema kweli Roho Mtakatifu alichoniongoza ni kweli. Nikasema hiki lazima nikifanyie kazi. Nilikuwa jukwaa kuu VIPB, VIPA. Nikasema lazima nipambane. Though nilikuwa na machungu mengi sana, nitawaambia baada ya hapo. Nikapaza sauti mpaka sauti imekauka kwa sababu ni uwanjani, ni distance. Kweli Nzizi akanisikia. Nzizi akaenda akatoa pale kitu akakileta huko kikatupwa nje. Matokeo yake anatoa tu, anarudi uwanjani dakika moja tunatia chuma ya kwanza. Maana yake nini? Maana yake kilichofanyika ni kitu halali na sahihi. Kweli jukwaa lote liliitika likaniambia wewe ndio man of the match, wakanipa, wakaniokotesha, nimeokota zaidi ya 150,000. Nafurahi
Kwa hiyo unataka kuniambia leo vivo kwa mnazoea kufunga ni mambo ya ulozi.
mambo ya ulozi. Nilishasema kila siku interview zangu nyingi nasema Young Africans huwezi kupambana nayo ndani ya dakika 90. Kwa nini? Imewekeza vya kutosha, ina viongozi ambao wanawekeza vya kutosha. GSM ni mtu ambaye anatia pesa, anawekeza kuleta wachezaji wenye quality na ubora, benchi la ufundi lenye quality na ubora. Engineer Hersi ni rais ambaye anauongoza mpira, rais wa mpira, kafu inamjua. Sawa, tunaona FIFA inamtambua. Maana yake tuna watu ambao wanauongoza mpira vyema, ndio maana tunafanya vizuri. Hivyo huwezi kushindana na Young Africans ndani ya dakika 90, lazima mpambane nayo nje, na ndio walichokifanya JKT.
Konda.
Na huu ni ujumbe na haya ni maelekezo kutoka kwa CEO ambaye ni chawa wa Makolo.
Ah ah, mbona sasa yeye amecheza leo Baraka.
CEO wao ni chawa Makolo, maelekezo haya amepewa yeye, kaifanyia hivi na hivi Young Africans. Tunataka kuambia Yanga huwezi kushindana nayo. Njia pekee ya kuifunga Yanga ni wewe kuwa bora ndani ya kiwanja, na hakuna timu bora ndani ya kiwanja kuizidi Young Africans kwa misimu hii tutayocheza mpaka watakaposema basi, wawekeze na watie pesa na wapate viongozi wa mpira kama wa kwetu, hapo wataweza kucompete na sisi. Ila kwa sasa Yanga tumetoka Dar es Salaam magari 50. Ali Shabani Kamwe ameorganize hiyo safari. Sio jambo dogo. Niambie msemaji gani kashawahi kufanya kitu kama hiko Tanzania hii? Piga kelele kwa Ali Kamwe. Ali Shabani Kamwe namuita Traore.
Eh?
Anapambana vita nyingi sana.
Ali ni Traore wa mpira.
Traore wa mpira.
Ah.
Traore wa mpira anapambana vita nyingi. Usimuone yule sometimes mpaka mwili anashindwa kuupata vizuri. Anapambana vitu vingi, anaamka saa 8 za usiku anaswali. Hakuna binadamu anaswali kama Ali Kamwe kwa sababu ya kupambana na vita ambazo anakutana nazo, akisaidiana na ndugu yake Alwatan na Privadinho, wanaungana kumwombea Ali Kamwe, na sisi wanayanga tupo nyuma. Nataka niwaambie Young Africans leo tulikuwa tumehujumiwa sana nje ya kiwanja, na mimi ninachofurahi Yanga inapata matokeo ambayo kila mtu anayaona ni matokeo ya kimpira. Sisi hatubebwi, sisi hatupewi penati, hatupewi kadi nyekundu, tunachezeshwa na marefari bora katika ligi hii. Sio, umeelewa? Wewe angalia marefari bora wote, Kayoko, Arajiga ndio wanaochezesha mechi za Yanga. Kwa nini? Wanataka wanyooshe sheria. Lakini sisi tunafurahi kwa sababu tunaamini sisi tunashinda kwa uwezo wetu, tunashinda kwa kikosi chetu imara, tunashinda kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao. Mwangalie Maxi Mpia Nzengeli, utapata wapi mchezaji kama Maxi? Kila sehemu yupo. Jamani, usinitajie takataka, mimi nakutajia Maxi Mpia Nzengeli.
Sio unamfananisha hivyo lakini.
Nakutajia Maxi Mpia Nzengeli, utanikera.
Ah ba.
Utanikera sasa hivi.
Eh?
Nitakuachia interview.
Ah, basi basi basi.
Maxi Mpia Nzengeli utamfananisha na nani?
Unamfananisha na Mpanzu.
Angalia Prince Dube.
Eh.
Movement za Dube. Mwangalie Stephane Aziz Ki. Muangalie Mudathiri haya basi. Muangalie Pacome Zouzoua. Angalia Dickson Job na Baka. Angalia kazi walizozifanya. Angalia kipa wa mpira, sio kipa shati wa jana usiku. Anapigwa magoli anafanya hivi.
Kuna wengine makipa shati.
Anatambaa. Watu wanakipa. Jamani, kuanzia leo wa Tanzania, atakaye mkompea Diarra na takataka nyingine yoyote atapigwa ngumi.
Atapigwa ngumi ambazo hajawahi kuziona kwa sababu ni uzalilishaji, na wanayanga tukubali kuuzalishaji huo.
Sawa, mmeshakata tiketi ya kwenda fainali. Mara ya mwisho 2021 ndio mlipoteza mchezo kwenye CRDB Federation Cup.
Yeah. Yeah.
Lakini tangia hapo Young Africans ana unbeaten. Tangia 2021 ina maana almost misimu minne Yanga hajawahi kufungwa kwenye kombe hili. Inazungumza nini kwenye timu yenu hii?
Hujakosea kabisa. Kwenye nchi yetu tuna ligi tatu kubwa. Tuna NBC, tuna CRDB na tuna kombe la inaitwaje ufunguzi leo? Inaitwaje? Ngao. Lakini pia tuna kombe kubwa kabisa la Muungano ambao tayari tushalichukua. Sawa? Nataka niwaambie makombe hayo yote yana udhamini. NBC, sisi ni mabalozi namba 1 wa NBC Tanzania hii. Hawajakosea kuidhamini ligi ya NBC kwa sababu Yanga ndio mabalozi namba 1. Ukija katika CRDB, sisi ndio mabalozi namba 1 wa CRDB tunaofanya vizuri, na CRDB wana feel proud sisi kuinvest kwetu. Tutaendelea kuyatetea haya makombe mpaka watakapojipanga kweli, lakini sio kwa udanganyifu wanaofanya kwa washabiki wao. Ule ni udanganyifu, hamna uwekezaji pale, ni uongo. Unaleta Jeruti, unasafirisha washabiki watatu. Yanga inaondoa mashabiki zaidi ya 200 kuwapeleka nje ya nchi. Jamani, Yanga hatuna masiala katika mpira, tunawekeza kweli na tunafanya kazi kweli. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie, tumefanya vizuri katika nusu fainali. Tumeingia hatua ya fainali. Tunakutaka. Ulitukimbia tarehe 8. Naomba hii mechi mnayofuata na kucheza na anaitwaje?
Singida Black Stars.
Singida. Naamini kwa uongo wenu, kwa marefarefa wenu, kwa kubebwa bebwa kwenu, Singida mtamuweza.
Kwa hiyo naamini
Ole wenu, nisikilize. Ole wenu, ole wenu. Mtudanganye, mtajifanya eti mmetolewa na Singida. Yaani mimi nataka upite ukutane na mwanaume, alafu tutajua nani alikimbia mechi tarehe 8. Si mnataka majibu ya tarehe 8 nikakimbia mechi? Wapambane, tukutane fainali. Tuone kama kuna Mpanzu, yule Mpanzu ambao wanamuona mchezaji wa maana, kama pale Yanga atafua dafu. Alitolewa jana dakika ya 70, mchezaji wanaomuona tegemezi.
Lakini Baraka,
Amekutana na wanaume wanaopiga mpira tu. Na jana waliamua kuachia wacheze ili wafanye makosa, maana wanatetemeka miguu wachezaji wao. Amewaachia wafanye makosa, watu wanatia kamba tu. Alafu nakumbusha katika mechi ya jana, hii ni fainali. Watanzania wapenda soka, hii ni fainali. Fainali unapigwa goli 2. Jamani, sio hatua ya makundi. Goli 2 unapigwa fainali. 2-2 ni goli nyingi sana. Kama kuamini utaka kuamini fainali ni mechi ngumu. Angalia jana kulikuwa na penalti zaidi ya 3, refa hajatoa tai. Maana yake nini? Ni mchezo wa kiume. Sasa wewe umeshakandwa kamba mbili, alafu hujui unacheza Zanzibar au unacheza kwa Mkapa, na Kafu kashakwambia unacheza Zanzibar. Naomba kwa aibu walioitia taifa kupigwa huko ugenini, maana Yanga tulienda Algeria tukampiga kwao, sisi tumetolewa tumemfunga mtu kwao. Walipelekwa timu ya taifa na tukashinda ugenini. Leo hii wamepewa ndege, wamechoma mafuta ya bure, wamemwaibisha tu mama yetu ambaye anajitoa kwa ajili ya michezo yetu. Sasa tunaomba adhabu yao wapandishiwe nauli ya kwenda Zanzibar, boti ziende kwa laki.
bana, shukrani sana mimi.
Asante sana.
tunafahamu okay.
Naomba nivae miwani. Haina noma.
Tunafahamu biashara yetu imedoda bwana, leo tumezuiliwa kuingia na hatuchezi. Nataka utoe manunguniko yako.
Bwana, hii vitu vinavyoendelea kwenye nchi vinatia hasira. Kuna muda tunajizuia, lakini vinatia hasira. Vinatia hasira. Mimi nimewekeza, nimenunua jezi, nimetengeneza nini t-shirt zaidi ya pisi 200. Nimeuza pisi 50. Pisi 150. Hapana, kama pisi 150 kama sio 100. Nimeingia nazo hapa. Nimezuiwa mlangoni, nimeambiwa haitaki kufanya biashara. T-shirt niloivaa imeandikwa hatuchezi, pamoja na zile jezi ambazo nataka niuze, nipate pesa ya kukizi mahitaji yangu ya kusafiri na timu, ya kukizi mahitaji yangu ya familia na kuendesha kipato changu ambacho nimekosa. Sisi hatujaajiriwa. Ajira tunajua ni issue, ni issue ya dunia nzima. Tunaamua kujikwamua vijana kama mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyotuelekeza na viongozi wetu, inabidi tuwe innovative, creative, kufanya vitu ambavyo vitaweza kutupatia kitu. Nafanya TFF wananivuta shati, wananirudisha nyuma, wananiumiza, wananikandamiza, pamoja na bodi ya ligi kwa kunikataza nisiuze jezi zangu, kwa kunivua jezi yangu. Kimeniuma. Mimi hiki namfikishia mama. Mama, naomba kisikie. Sisi tunapenda uhuru wa nchi yetu, tunapenda amani kinoma, na sisi ndio wapiganaji wa amani, na ndio maana tunapiga kelele, kwa sababu TFF na bodi ya ligi vinatugawa Watanzania, vinawagawa Watanzania. Watanzania ni Simba na Yanga. Ukimpendelea mmoja unagawa wengine.
Na asali inaenda kwa serikali ambayo inafanya mambo makubwa sana. Mama yetu tunaomba, tunaomba, tunakuomba, vuruga pale, turekebishe mpira wetu, tukuze soka letu. Hii ni aibu. Kiwanja ambacho kimetolewa bilioni 15 kwa marekebisho ndo hiki. Watanzania tunaenda wapi? Bilioni 15 tumeambiwa zimewekwa kwa ajili ya marekebisho ya uwanja huu. Hii si ni aibu? Kiwanja Young Africans tumekosa magoli kibao kwa sababu ya ubovu wa kiwanja. Tumeambiwa bilioni 15 zimewekwa hapo. Tumeshuhudia chaki inapakwa leo uwanjani. Bilioni 15. Jamani, muwe na aibu. Ifike muda mumuonee huruma mama yetu Samia Suluhu Hassan, anatafuta hela kwa shida. Hela anazitoa mbali mama yetu. Namuonea huruma mama Samia. Namuonea huruma sana. Watu wanatumia mambo hela kwa ajabu ajabu. Jamani, mumuonee huruma yule mama.
Kwa hiyo kwa kiwanja hicho nahisi kama wamempiga.
Watanzania sisi tunamhitaji bado. Atoe. Toa TFF, toa bodi ya ligi. Ingiza watu wa mpira. Tanzania tuna watu wa mpira wengi. Kuna malejendi kibao wanahitaji kufanya kazi kwa ajili ya manufaa ya taifa. Wawekwe. Lakini sio watu ambao wanatuhujumu. Viwanja gani hivi? Kiwanja gani? Kiwanja cha Mkwakwani kina historia. Tanga kuna timu inaitwa Coastal. Ni timu ya kihistoria. Mimi unajua ni mtu wa Tanga brother. Sawa, kwetu Mikanjuni Transformer. Hapa ni nyumbani. Naishi Dar es Salaam, nakaa Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam, lakini hapa ndo nyumbani kwangu. Sawa? Nawaambia Watanga wanaumia. Kiwanja cha Mkwakwani ni moja ya viwanja bora sana Tanzania, lakini kinapoteza hadhi. Hii ni aibu. Ni aibu. Tunaomba virekebishwe. Na nawaambiaje, naomba mnilipe pesa zangu nilizopata hasara, la sivyo nitawaletea mzigo wa jezi pale Karume. Mama yangu.